Hapa yupo Yasir Mustafa, rejesha nyuma huko, anamwambia cheza hapa Lamine Moho. Bado Yanga wanaangalia, wanacheza katika eneo lao la nyuma. Hey, pasi umetolewa hospital pasi. Haya, Namungo anakwenda katika lango la timu ya Yanga, moja katika penalty box, anakwenda nguvu unayo, kashindwa. Hey, mabeki wa Yanga Mwamnyeto na mwenzake Lamine Moho wakataka kuiuza Yanga, wakapeana pasi alafu haikwenda kule ilipotakikana kwenda. Haya ndio mambo ya refa kuambia tuna nini, kocha anakuambia tunaanza hapa bwana, si kila siku tumezoea kipa anapiga mbele. Hapana, utambalize mpira kwa namba 2 au 3 alafu apeleke yeye mpira mbele, ule wa kupiga ni wa kupoteza. Basi mkianza kufundishwa hivyo, mkiingia uwanjani kama hamjazoea inakuwa tabu. Historia inaonyesha kwamba tangu Namungo amepanda kuingia katika ligi kuu, kila wakikutana na Yanga ni sare. Hakuna mtu ambaye amepata au timu ambayo imepata kumfunga mwenzake katika ligi kuu ya Vodacom. Kila mtu mbabe kwa mwenzake. Haya, mpira unapelekwa kwa Karinyo, anakwenda Karinyo mashariki ya uwanja, anaingiza katikati katika lango, gonga kwa kichwa. Kipa anauangalia tu. Ha? Na jezi yake ile sijui pinki sijui nini, alikuwa anauangalia mpira unakwenda wavuni. Michael Sarpong hapo hana haraka na Himana anasema anza kwa Kumanyama, anaangalia magharibi ya uwanja, twende katikati. Vijana wa Namungo wanaonekana wana nguvu, tuangalie mpaka mwisho. Na Himana kwa mguu wake wa kushoto, goalkeeper timu ya Namungo anaingiza katikati, unarejeshwa, anaambiwa hapana, huwezi kwenda huko. Yanga wanaondoka sasa, Tuisila anamimina katikati kule, hakuna mtu. Goalkeeper naye anajitahidi, anakwenda kuwahi kabla hujatoka katika eneo lake la hatari, anaweka katika himaya yake, buu, haraka haraka anapiga mbele. Lamin, mama yangu ya pili hiyo. Sasa Yanga wanafanya matatizo mabeki wale. Refa anasema nini? Anasema umepigwa push. Leo kuna kazi ya mabeki wa Yanga wawili wa mwisho, Mwamnyeto na Lamine Moho. Wanaupoteza ule mpira, Kikoti iko katikati, anageuka kwa mguu wake kulia, piga pasi moja ndefu kule kule, Yasin Mustafa na uache ule mpira unatoka nje. Unatoka, anasema Kiswahili. Unarejeshwa, Yasin anamwambia njoo hapa Lamin, na kuanzia wewe. Bado wanaangalia Yanga, pasi zile zile za nyuma kule, twende hapa twende kule, Tuisila. Carlinhos anageuka, pasi moja ndefu sana sasa, wanakwenda mbio haraka katika mashariki ya uwanja kule. Yanga analiangalia lango la timu ya Namungo, piga kwa mguu wake wa kushoto, hakuna mtu hata mmoja, na beki yule wa timu ya Namungo Changalo anauangalia na uache ule mpira unatolewa, unakuwa amekivamia mpaka kibendera, unakuwa ni wakurusha kutoka magharibi ya uwanja. Anaambiwa haya katika kibendera ni kona. Carlinhos yuko pale, anapiga mwenyewe katikati pale, hakuna mtu au mchezaji wa Yanga na wanaokoa Namungo. Unaanza pembeni, Bakari yuko wapi? Anahurumisha ule mpira pembeni katika lango la timu ya Namungo katika penalty box, lakini anaambiwa hapana, huwezi kwenda huko. Namungo wamejipanga, wana haha Namungo kutaka kupata bao la haraka haraka, labda litawasaidia. Dakika ni ya 7 inakwenda ni ya 8. Haya, katika lango la timu ya Yanga katika penalty box pembeni kule, anaambiwa twende. Kikoti yuko wapi? Refa anasema nini? Anauacha ule mpira, inakuwa ni goal kick. Kasim Liogope. Dakika hizo zinakwenda ya 8 hiyo. Hali ikoje?
Naam, Bin Swedi, hali kwa kila timu na zimeanza taratibu na zinacheza kwa kila mtu kumsoma mwenzie, lakini itakumbukwa Namungo wamefanya mabadiliko ya coach na kocha mpya akiingia anajaribu kuitengeneza timu kutokea nyuma. Kwa hiyo hata nidhamu ya kucheza timu ya Namungo wamekuwa hawajafunguka, lakini wanacheza kwa tahadhari. Baada ya mchezo huu wanakwenda katika mchezo wa kimataifa na wanacheza away. Ukiwa away hutaki kufunguka. Kwa hiyo naamini mbinu ambazo watakazotumia leo na ndio mbinu ambazo watakazotumia baadaye, na ndio inapelekea wao wengi kuwa katika eneo lao na wanacheza defensive game. Lakini Yanga wameanza na kikosi chao cha kwanza, wanajaribu kupeleka mashambulizi na Yanga watakuwa hatari zaidi hasa katika mipira pembeni, kwa sababu wamejaribu kufika mbele na kila walivyofika mbele wamejaribu kutengeneza nafasi. Kwa hiyo umakini ukiwa mdogo kwa defenders za Namungo, basi inaweza ukaleta hatari zaidi.
Asante mchambuzi Kasim Liogope, coach huyu. Anasema sasa hivi bado yuko na vijana na wanoanoa. Refa anasema weka hapo. Jina la refa hatujapata msikilizaji. Tansami nitakuwa namtaja tu refa. Line 1, line 2. TFF wanawanyima kusikika kwa utaratibu wao ambao wa kutoa lineup. Na siwezi kumtaja refa kwa kuambiwa tu refa ni fulani. Nikiwa nimemkosea kumbe aliaga nyumbani kwao na kwenda kwingine, na wewe mnamtangaza yuko hapa uwanjani. Namungo anakwenda pale katikati.
Anatafuta kule Sabilo mashariki ya uwanja na mimi na katikati katika lango la timu ya Yanga. Offside, wamezidi, wameotea. Anauliza vipi, anaambiwa ndio hivyo. Anaambiwa vipi wewe? Anaambiwa ndio hivyo, afu anauweka pembeni, anasema nitaupiga kule. Nitaupiga kule. Haya. Hakuanza pembeni kule. He. Yanga na wana beki zao ni mbili tu ambazo wanaziacha nyuma. Sasa ukifanikiwa tu kuzichomoka zile, basi ujue umefanya mambo yako. Mustafa Yaasini anaingiza katikati, lakini wapi, mpira anarejesha goalkeeper Nahimana wa timu ya Namungo, anapiga chenga Namungo, goalkeeper ni maridadi kabisa. Karinyo anapita, anaambiwa twende hapo, wanachukua vijana wa Namungo. Tangi Tangalo rejesho kwa kina Himana, cheza kule pembeni, anatafuta Christom, jezi nambari 6 mgongoni, anamwambia njoo huku, Manyama yuko huku. Wadhamini ni Kamal Steel, Hitmax, Dawa Tatu, Rungu na Mbet. Magharibi ya uwanja, vijana wa Namungo wanajitahidi. Refa anaambia unaona jamaa kanikinga, anaambia lakini ameutoa. Kwa hiyo rusha huo mpira sasa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Dakika ni ya 10. Hakuna timu iliona lango la mwenzake, si Yanga si Namungo. Tangalo. Namkumbuka mjomba wangu Jangalo. Ali Jangalo. Nikasema Tangalo. Haya, anakwenda kule Protas yuko. Namungo 1 2 3 4 wako mbele kule, lakini mpira unakataa. Carlinhos anauchukua lakini anaukosea pembeni ya dimba la katikati, anapiga pasi anakosea. Tangalo anaingia katikati na Faisal anataka kuzuia ile mpira anakosea. Bigirimana yuko wapi? Cheza namba zao hizi kuonekana si rahisi kwa rangi kijani kwa nyeupe. Unarejeshwa nyuma tena. Anaangalia katikati katika lango la timu ya Yanga, lakini ule mpira unaachwa, unatoka, unakuwa ni goal kick. Metacha Mnata, goalkeeper wa timu ya Yanga, jezi yake ya blue, paka stockings zake na viatu vina rangi fulani ya blue ambayo imechishwa anasema. Bakari Nondo Mwamnyeto anaambia mwenzake, wakati mimi nakwenda mbele njoo huku. Wakati huo Kibwana alikuwa ameshamaliza chaki ile, akauomba ule mpira, akaambiwa haya sasa chukua tu Isila, cheza pembeni, anarejeshewa tena. Wanataka kumpita pembeni ya dimba la katikati, anachungulia anze na nani, hawaoni wenzake. Yuko huko Kibwana Shomari Kibwana rejesha nyuma, Bakari ananyanyua ule mpira juu, anakosea ule mpira, Manyama anarudisha, unatoka unakuwa ni wa kurusha. Dakika ya 11, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Namungo. Refa anazungumza na mchezaji, anamwambia nguo yako ya ndani nenda, haifanani inaonekana.
Sheria ukivaa nguo ya ndani inatakiwa ifanane na bukta alivaa au rangi ambayo imeshamili kwenye jezi. Kwa hiyo mchezaji huyu
Yanga wanatangulia, Yanga wanatangulia. Coach wa timu ya Namungo anakwenda kumlalamikia pale fourth official, unaona nimefungwa. Anaambia kwa nini umefungwa? Wewe hapo umemkatalia mchezaji wangu amebakia nje. Anambia hapana, hajatimiza vigezo vinavyotakikana. Dakika ya 13 Yanga wanapata bao la kuongoza. Wakati tukizungumzia ile hali iliyokuwa inatokeza pale nje baada ya mchezaji wa timu hii ya Namungo Manyama kuambiwa lazima uvae accordingly kwa utaratibu unaokubalika, ikapigwa cross katika lango la timu ya Namungo. Sapong yule Carlinhos akaruka kichwa akaweka mpira wavuni, akaweka mpira wavuni. Yanga 1 Namungo hawajapata kitu. Manyama kwenda kuonyesha tena, bwana mimi si unaona jezi yake namba 60, hali yangu ni njema. Akaambia basi dakika takriban 3 tu Namungo anasawazisha. Namungo anasawazisha. Backline tangu mwanzo nilikwambia mabeki wa Yanga pale katikati wanakuwa kama wanajichanganya. Mchezaji wa timu ya Namungo akawa anaenda, lakini wanamwangalia. Aliporejeshea, ngoja nimwangalie vizuri, Sei nambari 11 akachungulia kidogo, akaupiga mpira ukawapita mabeki wa timu ya Yanga na wachezaji wengine walikuwa pale kushoto kwa Metacha Mnata, ukaingia wavuni. Diogopa.
Alipotokea upande wa kulia Sei akamwangalia walinzi wa Yanga wote watatu wamekaa katika mstari mmoja. Alichokifanya akapiga crossover, akaingia, akaangalia tena, akaangalia crossover, wakati huko anamwangalia goalkeeper, wakati ameacha nafasi, akaupress mpira pembeni kabisa taratibu na unaingia moja kwa moja. Kitu ambacho kifanya ulikuwa ni uwezo binafsi na inahitaji mchezaji ambaye mwenye kasi lakini pia mwenye uwezo wa kumiliki mpira. Kwa hiyo alikuwa anamiliki mpira lakini pia alikuwa anaangalia watu, na kitu alichofanya ni kitu sahihi kabisa.
Asante sana.